Kwa jamii ya waaminio wenye kiu ya kumjua Mungu katika uhalisia wake, hasa wale waliokuwa wameshikilia ufahamu wa Mungu usio sawa. Kwa watu wote wenye kiu ya kumjua Mungu na kizazi chenye maswali yanayohitaji uchambuzi wa maandiko utakaosaidia kuimarisha mahusiano yao na Mungu. Moyo wa Baba. Karibu tusikilize na kujifunza kupitia kitabu cha Moyo wa Baba, kitabu ambacho kimeandikwa na kuandaliwa na Shemeji Melayeki. Haki zote zimehifadhiwa. Hairuhusiwi kunakili bila ruhusa ya maandishi ya mwandishi isipokuwa kwa nukuu mbalimbali na matumizi ya kufundishia. Kitabu hiki kimepigwa chapa na Climax Solution Arusha. Msomaji ni mimi Catherine John. Yaliyomo: Tabaruku, Dibaji, Utangulizi, sura ya kwanza, kwa Mungu asiyejulikana. Sura ya pili, picha au moyo halisi wa Mungu. Sura ya tatu, msikieni yeye. Sura ya nne, mimi na Baba tu mmoja. Sura ya tano, Baba mwenye upendo, na ndani yake kuna Zakayo mtoza ushuru, mwanamke mwenye dhambi, sheria ya Musa na upendo wa Baba, mfano wa kondoo na shilingi. Sura ya sita, ufunuo wa mwisho wa Baba, ambapo ndani yake kuna kazi ya Mungu haina makosa, tabia za Mungu, Agano la Kale, Adam, Hawa, Kaini na Habili, gharika ya Nuhu, Gomora na Sodoma, Eliya na moto, mapigo na vifo jangwani. Kuhusu Ayubu, wewe ni Musa au wana wa Israel? Sura ya 8, ulinzi kwa wana wa Mungu. Sura ya 9, athari za kibinadamu. Sura ya 10, watumishi au wana wa Baba, ambapo ndani kuna kupotelea mbali au nyumbani, unasumbuka na kuhangaika. Sura ya 11, mwana pekee hadi mzaliwa wa kwanza. Sura ya 12, shuhuda za wana wa Baba. Kila kitu anachokifanya mwanadamu kinaongozwa na taarifa alionayo juu ya Mungu, maisha na mazingira yake. Lakini kubwa kuliko zote ni ufahamu juu ya Mungu. Kati ya jambo linalosumbua sana hata leo ni ufahamu juu ya Mungu. Kuna wakati nilifikiri Mungu na Shetani hawana tofauti kitabia, hasa kwa namna nilivyosikia na kufundishwa. Nilikuwa nashangaa tunasema Mungu ni mwema, halafu ghafla bila kujua mtu huyo huyo aliyeniambia Mungu ni mwema anarudi na kuniambia Mungu amefanya haya na yale yasiyoonesha wema kabisa. Wakati fulani niliamua kuweka kwenye uelewa wangu kuwa Mungu hachunguziki, ili niwe salama kwenye tafsiri juu ya tabia ya Mungu. Mungu akabaki kwangu asiyeeleweka, na nikakubaliana na hilo kwa muda mrefu sana. Lakini kila mara nikienda kwenye makusanyiko ya kiimani utasikia Mungu ni mwema wakati wote. Wakati wote Mungu ni mwema. Watu wanasalimiana na kuitikia kwa furaha. Tukimaliza tu kusema hayo, ndugu anayefundisha siku hiyo atafundisha ubaya wote wa Mungu na watu wote tunaingiwa na hofu kuu. Si hayo tu, tabia ya Mungu ndani yangu ikawa ya kuchanganya sana. Mtoto akizaliwa tunasema Mungu ni mwema. Huyo mtoto akifariki baada ya siku mbili tunasema sisi tulimpenda, lakini Mungu alimpenda zaidi. Mara wengine watatia chumvi, kazi ya Mungu haina makosa. Nimesikia pia mara kadhaa watu wakisema kila mtu anapata ufunuo wake juu ya Mungu. Swali likanijia tena, kwa nini Mungu awe na tabia tofauti kwa watu tofauti tofauti? Si ajabu leo ukakutana na watu ukawauliza kama wanamjua Mungu wakakujibu ndio, hadi pale utakapomuuliza zaidi yukoje, ana tabia gani na kadhalika, halafu usipate jibu. Kujua kwamba Mungu yupo ni jambo moja, lakini kujua tabia yake ni jambo lingine. Lakini je, Mungu anafananaje? Kama ni roho, nitajuaje tabia zake? Nitajuaje mapenzi yake?
Mungu amejifunuaje? Si ajabu leo kuwakuta Wakristo wakisema kumjua Mungu ni jambo gumu sana. Hata wengine hudiriki kusema mambo ya Mungu hayaelezeki, kama mimi nilivyokuwa naamini. Hii inawafanya Wakristo waishi maisha ya kubahatisha tabia halisi ya Mungu na hivyo kubaki kwenye uhusiano wa mashaka na Mungu na imani isiyo na msingi imara. Lengo la kitabu hiki ni kukufunulia na kuchambua moyo au tabia halisi ya Mungu kwa namna ambayo itafukuza giza lote ndani yako na kukuacha huru katika mahusiano yaliyojengwa na taarifa sahihi juu ya Mungu. Kitabu hiki kinaweza kisieleze tabia zote za Mungu, lakini angalau kitakuwa kiongozi kitakachokupa namna ya kujua tabia zingine zote ambazo pengine hazikuandikwa humu. Karibu. Utangulizi. Kuna kitu ambacho ninataka kukifunua, kitu cha ajabu sana juu ya Mungu. Huu ufunuo nauona ni ufunuo bora kabisa kuujua tangu nianze kusoma na kutafakari maandiko. Mwaka 2017 nilianza kufuatilia Injili ya Yohana na nyaraka zote tatu za Yohana. Sikujua matokeo ya msukumo huo yangenipa ufahamu mkubwa ulionifanya nianze safari ya kufuatilia zaidi juu ya moyo wa Mungu. Huu ufunuo ninauona ni bora sana. Ninaamini tukiujua moyo wa Mungu ambaye tunamtaja mara nyingi, tunamuita Baba yetu, itaathiri kila kitu katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya sababu zinazonifanya nione ufunuo wa moyo wa Baba ni ufunuo bora zaidi. Mahusiano yetu na Mungu yanaathiriwa sana na jinsi tunavyomfahamu yeye. Kama ambavyo mahusiano yako na mtu yeyote yanategemeana na unamfahamu vipi huyo mtu, ndio maana huwezi kukutana na mtu leo ukasema una mahusiano naye. Lazima kuwe kuna kitu ambacho umekifahamu kuhusiana na huyo mtu. Vivyo hivyo, kumfahamu Mungu na kuhusiana na Mungu kunategemea kabisa na wewe una picha gani unaposikia Mungu akitajwa. Na hiyo picha inaathiri mahusiano yako na yeye. Kujua moyo wa Baba kunaathiri mtazamo wetu juu ya vitu kwa ujumla. Mtazamo wetu juu ya vitu katika maisha ya kila siku ni matokeo ya mtazamo wetu juu ya Mungu. Hata jinsi tunavyotafuta vitu huwa inategemeana sana na jinsi tunavyomfahamu Mungu. Vitu ambavyo tuko tayari kupoteza kwenye safari hii ya kuwepo duniani ni matokeo ya thamani tunayoipa mafanikio dhidi ya Mungu. Hii ni pamoja na vipaumbele vyetu vya kila siku. Ujasiri wa kumtegemea Mungu unategemea kabisa unamfahamu vipi au ndani yako una picha ya aina gani. Aina ya maombi tunayoomba na tofauti zake, vyote ni kwa sababu tuna picha na mitazamo tofauti kuhusu Mungu. Kama ambavyo kuna watu wanaamini namna yao ya kumwendea Mungu ndio bora zaidi na Mungu atawasikia, ila hatawasikiliza wale wengine wanaomwendea kwa namna tofauti. Nimeeleza zaidi kwenye kitabu cha Kabla ya Kuomba. Wengine wanaamini kwa kuomba wakifanya mambo kadha wa kadha ndipo Mungu anasikia, kwani ndicho kiwango chao cha kumuelewa Mungu. Na hiyo yote ni kwa sababu wana picha fulani kuhusu Mungu. Kuna wengine wakimkosea Mungu ni mpaka wafike mbali zaidi, waende mahali na kuanza kujichapa na kujichoma-choma, na wengine hadi wanaweka mikono kwenye moto, na hiyo yote ni kwa sababu ya vile wanavyomtazama na kumfahamu Mungu. Kuna watu ili mambo yao yakae vizuri wanakwenda kunyoa nywele, ili wakiwa na upara wametoa sadaka, mambo yao yatakuwa mazuri na Mungu. Na hii nayo ni kwa sababu wana picha fulani ya Mungu. Sio lengo la kitabu hiki, ningeweza kueleza aina mbalimbali za maombi na jinsi yalivyopatikana kwa sababu ya kufasiri maandiko vibaya. Unavyomfahamu Mungu inaathiri pia mahusiano yako na wengine. Yaani, unachokipokea kwa Mungu ndivyo unavyoweza kuwapa wengine. Mathalani, mtu aliyepokea bure msamaha na upendo wa Mungu hupata sababu na uwezo wa kusamehe bure pia. Kuna watu wako katika harakati zisizoisha za kupambana na adui zao katika maombi, wakiwaombea na kuwatamkia mabaya. Lakini hata wanavyoishi na Mungu ni kama vile Mungu hana rehema. Wanaishi kwa hofu ya kupigwa radi au kuletewa mabaya wakati wowote na Mungu. Kuna watu wakikosewa tu wanaanza kulaani, Maana wanaamini hata Mungu anaweza kuwalaani. Ndio maana utasikia watu wakisema kama Mungu analaani, mimi ni nani hata nisilaani? Mtu anayeamini kwamba anapendwa na Mungu huwa anaakisi hilo katika maisha ya wengine. Na anayeamini Mungu ni mkatili, mara nyingi huyo mtu anakuwa katili. Katika waraka wa kwanza wa Yohana 4:10-11 utaona maneno haya. Huu ndio upendo, si kwamba tulimpenda Mungu bali yeye alitupenda, akamtuma mwanawe ili yeye awe dhabihu ya kipatanisho kwa ajili ya dhambi zetu. Wapenzi, kama Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Tena kwa habari ya msamaha, Wakolosai 3:13, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Mtu akielewa jambo hili, ni rahisi sana kuwa na msamaha na upendo wa kweli. Kuna filamu niliwahi kuangalia mwaka 2017. Katika filamu hiyo, mwigizaji mmoja aliigiza kama profesa ambaye anamchukia Mungu mpaka akaamua kuanzisha harakati za kusema Mungu hayupo. Lakini ni kwa sababu tu ya kitu ambacho kiliwahi kutokea maishani mwake. Mama yake alifariki na alimwomba Mungu ili asife, ila akafa. Kwa hiyo akasema Mungu ndiye amemuua. Hivyo akaanzisha na kuendesha harakati za kusema Mungu hayupo. Picha alionayo huyu mtu ni kwamba Mungu ni muuaji. Mungu si wa haki. Mungu hana usawa. Na hicho kikampelekea kuanzisha harakati zake dhidi ya Mungu. Kronk 2014. Hii ni kwa sababu siku ya mazishi alimsikia mchungaji akisema kazi ya Mungu haina makosa. Sisi tulimpenda, lakini Mungu alimpenda zaidi. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Maumivu yake yalikuwa makubwa sana kiasi cha kujiuliza maswali mengi sana. Mungu gani huyu asiyejali hisia zangu? Aliendelea kujiuliza. Tafsiri isiyo sahihi juu ya maandiko imewatengenezea watu wengi picha tofauti tofauti za Mungu. Watu wengi huamini chochote kinachotolewa kwenye maandiko ni sahihi bila kujali kimetolewaje. Ndio maana swali la kwanza watu huuliza ni hili: je, imeandikwa wapi? Hii imetufanya tuone katika Biblia tunazo sura au tabia tofauti tofauti za Mungu. Kuna watu wanamtazama Mungu kama mkatili, kwamba muda wote anatafuta mtu yoyote akosee ili alete adhabu. Picha walionayo wao ni kwamba Mungu ni kama mpiga mishale, amekaa mahali, ameshikilia upinde, anasubiri mtu fulani akosee ili amwadhibu. Hiyo ni picha ambayo haikupatikana hewani bali kwenye maandiko.